Niko na boma hapo Uaso, ndio mtakuwa mkija hapo. Hapo ndio tutaongea mambo yetu. I am going to camp with the Maa Nation. Narok nitakuja mpaka mniambie ngoja kidogo. Mseme ngoja utamaliza ng'ombe yetu na mbuzi. Si ndio? Nije nisije? Tutapangana vizuri. And I want to promise you, watu ya Narok, ile mashamba yenu imechukuliwa na Kasongo. Next year nikichukua serikali, nitalegesha hiyo mashamba kwa Masai. Hata pale Machunga kina Faruku wamechukua, tutarudisha. Pale Masai Mara Kasongo amejenga hoteli, imefunga pahali wanyama wanapitia. He has interfered with the ecosystem. Hiyo hoteli tutaileta chini, ndio wanyama wapite. Hatuwezi, we cannot play around with Masai Mara. It is the eighth wonder of the world. How do you interfere with the animal corridor? Utaua Masai Mara. Hii utalii yote inaleta utajiri katika Narok County. Ukiua utalii by stopping the animal migration, ambaye watu wanatoka all over the world kuja kuangalia the eighth wonder of the world, ati wewe unaweka hoteli on the animal corridor. Sasa unataka hii watalii wako kwa hiyo hoteli waone nini? Kama hoteli imejengwa pahali wanyama wanapitia, wataangalia nini? Ni ujinga, si ujinga? Najua hii Kasongo nilikuwa nafikiria ni mtu amesoma. Hii hesabu yake ni gani? Sasa wewe unajenga hoteli ati ya watalii. Watalii wanakuja Masai Mara kuangalia animal migration. Hoteli umeweka pahali wanyama wanapitia. Wanyama wamepotea. So hii watalii wataangalia nini? Ni ujinga, si ujinga? You know, sir, I don't understand. So hiyo maneno tutarekebisha. Mambo ya ile watu walifukuzwa Mau without compensation, we are going to work on it. Wale ile mashamba imechukuliwa pale town na tijengwe housing, hakuna. We will not agree. Mashamba imechukuliwa pale Kibiko na Kasongo na huyu Nixon Korir. We will revert that kwa Wamasai. We must protect the heritage ya Wamasai walipewa na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kubali. Mimi mkinipatia nafasi, nataka hii maneno ya wasichana tuangalie vizuri. Nataka kila ward in the Maa Nation tujenge shule moja kubwa ya boarding ya watoto wasichana, so that we protect them na tuwapatie nafasi ya kusoma. Watakuja kuolewa baadaye kama wako na degree. Ndio hata ng'ombe zikuwe nyingi zile natoa. Tuko na mambo ya dams, maji ya mifugo na ya wananchi. We must tukue na damu za kutosha, ndio wafugaji wasihangaike. Mambo ya barabara, Narok has been marginalized. Narok ndio inapeana chakula katika Kenya, ngano, mahindi, kila kitu. Lakini wakati ya mvua huwezi enda peleka mavuno kwa soko. We must focus kwa mambo ya barabara ya pale. Mambo ya stima, lazima tukuwe na affirmative action in Narok. Narok imebaki nyuma for a very long time. Na ni kazi mingi sana iko pale ya kufanya. Na tutafanya. Kwa sababu mimi nitaketi na wazee na viongozi tupate priorities ni gani ya pale Narok. Pale ya Amboseli. Na mimi nilimwambia Ole Lenku, nilimwambia Seki, walikuwa konde pale na Kasongo. Sherehe kubwa wakajija pale, walikuwa wanacheza hapo Marans. Wanasherehekea. Nikampigia Seki nikasema, wewe unajua hii Kasongo mzuri. Siulize mimi. Anakudanganyaga kama amekuangalia. Na anajua ni uongo. Akasema ati amepatia Wamasai Amboseli. Mwenyewe akaenda akatafuta watu wakaenda kotini. Sasa leo wanatoa order wanasema Ole Lenku akiingia huko akamatwe. Na nilimwambia Ole Lenku, nilimwambia governor, wewe unajua Kasongo? Do you know this man? Siulize mimi. Si mimi nilikuwa mtu ya Kasongo? Si nilikuwa mtu yake? Si mimi nilimsaidia? Akafika State House. Si mimi namuelewa? Sasa hiyo Amboseli hakuna. Sasa Ole Lenku amejaribu ati kwenda kuchukua pesa huko, ameambiwa akamatwe.
Sasa amedanganya Wamasai, anataka kukamata na lengo. Ni dhuluma, si dhuluma? Mimi niambie nyinyi watu wangu, mkikubali, naomba tutafute serikali pamoja. Na hii serikali itapatikana. Na nyinyi mnajua chama yenu ni DCP. National Chairperson ni Ole Parasina kutoka Kajiado East. Deputy Secretary General Orpoya kutoka Narok. This is your party. Na hii ndio chama itaunda serikali ambayo inakuja. And we are equal partners kwa hiyo chama. Wamaa ni watu wa hiyo chama. Tukigawa keki ya Kenya, mtakuwa na kisu pale kwa meza. Na lazima turudishie Wamaa heshima. Ile serikali ambayo tunakuja kuunda, lazima tukuwe na full-fledged cabinet minister pale Narok ambaye ako na docket iko na heshima. Lazima tukuwe na ingine, another flag pale Kajiado. Kajiado tangu wakati ya Kenyatta, this is the only first time wamekosa waziri. Pale Samburu lazima tuwashughulikie. Wale Wamaa wako pale Laisamis lazima tuwashughulikie. Wale wako Baringo South lazima tuwashughulikie. Watu ya Laikipia North walikuwa hapa Wamaa Nation. Na nimeongea na jamii ya Mlima na tumekubaliana hiyo kiti tutapatia Maa hii ya Laikipia North. Na tumeongea hapa kwa sababu sisi tunataka urafiki ya ukweli. Usiambie Wamaa unawapenda, unawaheshimu, lakini hakuna kitu unawapatia. Ati wanakuwa tu wanaangalia. No. For the first time the Maa will feel to be part and parcel of the next government. Na ni serikali yenu, tafadhali tutafute pamoja. Na itapatikana. Na itapatikana. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa UMCA because ndio firstborn yetu na ndio mazao, ndio the first product ya ile makubaliano ya Mlima na Maa, tutembee pamoja. Na umeona Mlima na Maa ikitembea pamoja, matunda inapatikana haraka, si ndio? Na tumeamua na we are not going back. Na mimi pahali mnataka nifanye yangu mimi nitafanya, na nyinyi mfanye yenu. Nyinyi mnitafutie candidates wazuri, wale ambaye tukiunga mkono hata aibisha sisi, na mtafute watu wanaelewa maneno. Sasa ile mama tulimlipea pale Narok North kwa bunge hajui difference between ya saa na madam. Sasa tunakwama. Sasa pale ni aibu, si aibu? Mtafutie mimi viongozi wazuri, alafu tutawaunga mkono, tutawaunga mkono. Naomba tafadhali watu wangu wa Maa, Maskonde uongoze Narok Town, unganisha jamii zote. All communities should live in peace na watu wapendane. Saa ile mumeleta hapa Wamaa wamecheza, my cousin wa Mlembe wamekuwa hapa Iskuti, my cousin ya Kisii wamekuwa hapa. Nimefurahi sana kuona ya kwamba umeunganisha jamii zote katika Narok, na tunataka ikae namna hiyo. Tusikubali huyu Kasongo atugawanye. Let us be one people in one country na tupendane. Na mimi naomba Wamaa, kwa sababu mko na ng'ombe, mkuje hapa mlimani mchukue wasichana, mletee mimi ng'ombe. Wasichana ni wengi hapa na tena ni wazuri, wanachunga mali sana. Si una Maskode alichukua moja kutoka Nyandarua? Ako mbele, ako mbele. Mambo ni kujipanga. Sasa wewe na huko na ng'ombe na mbuzi, si ukuje utafute hapa mtu ya kuchunga mali yako. Sasa hii mali si utafute mtu ya kuchunga. Hii watu ya mlima wanajua kuchunga mali sana. Tena ni warembo, kujeni hapa mchukue. Na nimewaongelesha wanangoja. Nimewaongelesha. Na mimi nimeambia hao nataka watoto ya kutosha. Mkichukua hao nataka watoto ya kutosha. Kuanzia watoto 6 kwenda mbele. Mimi ndio nataka, kwa sababu nataka tukae vizuri. Si ndio? Finally ndio nimalize niseme mambo mbili ya kitaifa. Si yetu tumemaliza ya nyumbani. Ndio tumalize, mkule chakula muweze kuendelea. Jana unajua huyu Kasongo alikuwa ameita State of the Nation Address kudanganya Wakenya. Nikatangazia Wakenya mapema. Kwa sababu Kasongo mimi namuelewa. Na pale kwake kila mtu ananiambia what is going on. Unajua hii wafanyikazi wa serikali They are very patriotic. Wanaona Kenya ikiharibika wanasikia vibaya. Kwa hivyo wananijulisha hapa iko shida. Si ndio? Wananijulisha kwa sababu ni wazalendo. And I want to commend them. They are patriots. They don't want this country to sink. Ndio wanauliza Riggy G anatoa hii maneno wapi? Kenyans ndio wananiambia. Because wameona mimi ni kiongozi mmoja, niko na ushupavu, siogopi na ninasema ukweli na Wakenya wameniamini. Sasa alikuwa amepanga pale kitu inaitwa Vision 2060. Saa ile nimetangaza amebadilisha, anasema Vision Post 2030. Ati Vision long term. Ni ile ile tu Vision 2060. Lakini kwa sababu nisema 2060 hataki kutaja. Anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa huyu jamaa, there is no vision he has for this country. He cannot talk about any vision. He has none. Because amepatiwa Kenya ikiwa imesimama. Ameharibu hajaharibu? Mambo ya masomo ilikuwa imepangwa vizuri na Mwai Kibaki, ameharibu. Mambo ya NHIF ilipangwa vizuri na Kibaki na Uhuru Kenyatta, ameharibu, ameleta mnyama anaitwa SHA. Mambo ya biashara ameharibu. Kazi hafanyi, ana shida juu ya gari. Ofisi haendi. Most of the time ako huko kwenu Kilgoris. Kenya amewachilia, anakaa Kilgoris hapo nyumbani. Kazi yake ni kutafuta mashamba. Si ati yako Kilgoris kupumzika ama kupenda Wamasai, ni kutafuta nini? Mashamba. Inchi amewachilia. Security ameharibu, imekuwa ya goons. Imekuwa mbaya hata kuliko Haiti. Wanavamia mpaka makanisa. Wanavamia mikutano. Goons na polisi huwezi jua tofauti. Goons inatumia magari ya polisi. Polisi inatumia magari ya goons. Goons inachukua allowance kutoka kwa polisi. Polisi kama mshahara bado fika, wanachukua deni kwa goons, wanalipa mshahara mwisho wa mwezi. That's the kind of country that huyu Ruto anaongoza. And then anaambia Wakenya he has a vision. Uongo mtupu. Ndio mimi nikaambia Wakenya what he is coming to say. Akajaribu kupindua pindua, nasikia amelala amekasirika huko, amepigia kila mtu kelele. Oh, Riggy G anajulia hii watu maneno, anamejulia wapi? How? Bwana President, the entire civil service is not with you. They don't like what you are doing. And they are unhappy that you have destroyed a country that was given to you by Uhuru Kenyatta when it was standing. Police officers, 95% of them are unhappy that you have converted the National Police Service into a goons service. They are very unhappy. The National Intelligence Service, they are unhappy because they are Kenyans, because you are destroying the country. So they look for me and tell me what is happening so that I call you out, ndio watch. Juzi wameniletea maneno ya Batuka, alikuwa wanachukua hongo hapa ya Waingereza. Nikatangaza, akapinduka. Hapa jana Wajerumani wamenitafuta. Ile currencies, ile noti, Deputy Governor anasema ipelekwe Mombasa. Kuna pesa hapo wanataka kuiba ya campaign. Wajerumani wamekataa. Mimi naambia Kamau Thugge, Governor Central Bank, please be careful. You know, Ruto akiwa deputy president alisukuma wewe kwa kashifa ya Kimorela na Roll. Ukafutwa ukapata shida. Please don't give in to intimidation. Atuibe pesa, ukubalie pesa ya Central Bank ibiwe. Ikuje hapa ilete inflation. Ukisukumwa sana Kamau Thugge, just resign and go home. Wewe ni mtoto wetu hapa nyumbani. Ulihangaika sana siku ulifutwa kazi na ukapelekwa kotini. Na ni Kasongo huyu alikusukuma mambo ya Kimorela na Roll. He is now pushing you to take our currency to Mombasa so that he can steal that currency for campaign. Please be firm. Usikubali kusukumwa hiyo barabara. Usikubali. Usikubali. I'm asking you, Governor Central Bank, be firm. Umeona huyu alikuwa CS National Treasury, Professor Ndung'u amesema kazi ni ngumu.
Alitoka kwa sababu alikuwa anaambiwa na Ruto afanye maneno haiwezekani. Amesema interfering with institutions. As we speak today, watu ya DCI wamenitafuta na wengine wa NIS who mean well for this country. Na wameniambia ya kwamba Kasongo amemwambia the Auditor General Nancy Gathungu atafutiwe makosa, akamatwe. Makosa yake anafichua ile wizi Kasongo anafanya katika serikali. So Bwana Kasongo, I have the information. You have directed DCI and NIS jointly watafutie huyu mama makosa akamatwe. Nataka nikuambie, wachana na hiyo maneno. The officers are complaining. Wanasema this is unfair. Huyu ni mama, kwa nini tumwekelee makosa hakuna? Na anafanya kazi yake ya kutangaza wizi ya mali ya umma. Hii maneno na iko kwa katiba. It's an independent office. The Auditor General alisema hii maneno ya SHA, mambo ya airport. So Kasongo is unhappy. Wanataka tuwafunge hii mama. Hasa DCI waniambia alijitangaza hii maneno, Wakenya wajue. Ndio ukisikia akishikwa, Wakenya wanajua. So I want to tell the people of Kenya, Kasongo amepeana instructions, huyu mama atafutiwe makosa, Auditor General, because of the good work she's doing to protect public resources. Kasongo, please wachana na huyu mama. Wacha kuiba mali ya Kenya. Your appetite for public resources is too much. How much is enough, Kasongo? Mashamba umechukua yote, mali uko naye, hii mali yote ni ya nini? Mi najua umeenda hasara Ol Kalou, you are trying to recover. Najua pale umepoteza karibu 16 billion na bado hii kwanza Wamasai wanakugoja. Wanakugoja. So wachana hiyo maneno. Mimi nasema hii maneno ati national conversation, ati ameitana 12th July, ati ataweka captains of industry, aweke watu ya kanisa, ati aweke youth. Mimi nataka niombe captains of industry, please don't be part of a deception scheme